Ndugu yangu Sheikh Kishki, umma huu wote uliokuwa umekusanyika hapa wanataraji wasikie neno kutoka kwako, na kisha waambie ile surprise ulioamua kuifanya Morogoro, umekuja na jambo gani?
Zawadi yenyewe niseme nisiseme? Kwanza mwenyewe bora simuoni. Yuko wapi? Allahu Akbar. Salam. Bwana leo umenifunika hata mimi. Una kiremba? Ndio maana sijakuona. Wewe ni mtoto wa mjini, sio mtoto wa shamba wewe. Mtoto wa shamba? Mzaliwa wa shamba. Unaishi shamba. Allahu Akbar. Waislamu, kijana huyu tumemletea usafiri. Usafiri huo ni wa kumuingizia chochote kitu. Usafiri unaitwa bajaji.
Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Na zawadi ndogo shekhe amekuahidi. Mawazoni mwako ulikuwa unafikiria ni hichi ambacho umekiona?
Sio hichi nilikuwa nakifikiria.
Ulikuwa unafikiria kitu gani labda?
Yaani mimi nilifikiri ataletea kanzu ile. Kanzu tu ile tu kanzu labda basi. Lakini sijafikiria zawadi hii. Kwanza sidhani kama atapata zawadi gani. Sijikuwa sidhani, lakini ulichoniambia uje na mtoto wako, uje na mama yako, mimi nilifikiria zawadi ndogo ama pesa tu atanisaidia. Sijadhani kama hii zawadi ataisaidia. Ala amlipe. Shukrani sana Sheikh Nurdin Kishki kwa hii zawadi ulionipa. Allah kulipe kwa hiki ulichokitoa. Allah kulipe kupitia hapa msikitini Boma Road. Kwa kweli nashukuru sana, alhamdulillah rabbil alamin.
Mtazamaji.
Wa mkoa wetu wa Morogoro aje hapa sasa. Yeye hii ndio fursa yake ya kumkaribisha sharifu huyu, kumpa nafasi aseme alichonacho safari hii, katia mafuta kwenye gari yake yeye mwenyewe mpaka hapa. Nini kaja kufanya? Kaleta nini? Kaja kusema nini baada ya hutuba? Mimi sio kazi yangu, naomba fursa hiyo aitumie shekhe wetu Sheikh Taha inshallah. Pamoja sijakualika maulidi yetu ya Mikumi, lakini pote ile mbali ndio nakualika kabisa hapa hapa inshallah. Karibu sana shekhe, ili mradi jambo liweze kwenda sawa sawa. Ndugu zangu Waislamu, mimi nakuomba radhi kama kuna mahala nimekosea. Mkamilifu Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Shukrani sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Watukufu Waislamu, kwanza utulivu unahitajika. Utulivu unahitajika, na katika utulivu huu niwaambieni mambo mawili halafu muondoke nayo. Jambo la kwanza, kabla Sheikh Kishki hajapanda katika mimbar, alifika katika ofisi yangu, na moja katika maneno ya dhahabu aliyoyazungumza kasema, Waislamu tunashirikiana na kushikamana kwa pamoja katika mambo takribani asilimia 99, lakini inawezekana katika hiyo 99 mambo 9 tukawa tunatofautiana. Sasa yale mambo 9 tunayotofautiana, twende tukautazame uwingi. Uwingi ni upi? Ni ule 99, ni ule uwingi wa 90 ambao wote tunashirikiana tukiwa tuko pamoja. Yale 9 tuachane nayo. Alafu katika yale maneno yake tumekuja kuyathibitisha katika hutuba aliyoisoma hapa. Kuna mtu hajasema hapa Allahumma salli wa sallim ala. Kuna mtu ambaye hajasema hapa radhiallahu anhu. Mmeisikia swala alilotuswalisha Sheikh Kishki hapa? Kaondoka kimya kimya bila bismillah hapa. Wengi mlikuwa mnanisikiliza wasema, Sheikh, imekuwaje leo ukamkaribisha bwana tuswalishe hapa? Wengine walikuwa wananivuta vuta hapa. Kaambia Kishki atatuswalisha hapa. Kutofautiana akida sio sababu ya sisi kuhtalifiana.
Hatuna utamaduni huo. La pili, ndugu zanguni, kuna jambo kubwa ambalo Sheikh Kishki amekuja nalo, lakini niwaambie wale wazee wangu wote ambao watakaoona surprise ile ikiwa inafanya kwa mmoja miongoni mwao, maombi yao tunayo na tunaendelea kuyafanyia kazi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala mategemeo yetu atatuwafikisha, kwa sababu huyu pia tunaokwenda kumfanyia surprise hakutegemea na wala na wengine pia hawakutegemea. Ni jambo ambalo aliliona mwenyewe Sheikh Kishki akaamua kuondoka nalo, na leo ameleta mafanikio haya katika mkoa wetu wa Morogoro. Wakina mama nimewaambia waendelee kukaa kimya, kwa sababu shekhe akishamaliza hapa ataingia huko. Ndugu yangu Sheikh Kishki, umma huu wote uliokuwa umekusanyika hapa wanataraji wasikie neno kutoka kwako, na kisha waambie ile surprise ulioamua kuifanya Morogoro, umekuja na jambo gani? Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, waumini wa msikiti huu, msikiti wa Ijumaa, msikiti wa Boma Road wa hapa mkoani Morogoro, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama sikosei, tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka huu huu 2023 nilikuwa nina ziara fupi ya kidawa katika mkoa huu wa Morogoro, ambapo pia Jumamosi yake tarehe 10 nilialikwa katika hafla ya kituo cha mayatima nje ya mji kidogo. Lakini khutba ya Ijumaa ambayo nilipangiwa na kaka yetu Al-Akh Arif Nahdi, Allah mhifadhi na tuhifadhi sote, ilikuwa ni pale msikiti Masjid Haqqa, lakini magharibi yake kwa mashirikiano mazuri alionayo na uongozi wa Waislamu wa eneo hili na msikiti huu kwa ujumla, nikapangiwa kuzungumza hapa. Wakati nikiwa katika muhadhara wangu baina ya maghrib na isha, kila naposema kitu kuna sauti fulani ilikuwa kipanda. Nikazingatia, nikamuona ni kijana mdogo na maskini wa Mungu anaonyesha ni mlemavu, hawezi kutembea. Baada ya muhadhara na sala, nikawa baada ya muhadhara na sala nikawa nikiwa mbele hapa, baadhi ya waumini walikuwa wanaomba tupige picha. Kwa hiyo tukawa tumezongana zongana hapa mbele, na Sheikh Rashid alikuwa ni shahidi, hata Sheikh wa wilaya Sheikh Thinei pia alikuwepo. Lakini kameraman mmoja akaniambia, naomba umalize haraka, hapa kuna mgeni wako. Nikamwambia sawa, hapa hawa wanaopiga picha na mimi siwezi kuwaacha mpaka tumalize, tutasogea kwa huyo mgeni. Baada ya kumaliza nikapelekwa kwa mgeni humu humu ndani. Mgeni ni kijana mmoja anaitwa Abubakar. Tumesalimiana, amechangamka sana, ana upendo mkubwa sana. Tumezungumza yale tuliyoyazungumza. Ni mtu wa Kilosa na ametoka Kilosa. Ile klipu kama mnavyojua dunia sasa hivi bana, social media imeshika hatamu.
Ikasambaa sana. Siku ya pili yake tukaenda milimani, kilomita 80 kwenda 80 kurudi, na huyu Sheikh Jafar. Wakati narudi sasa, network kule amna, naanza kupokea message na simu kwa watu mnaowajua. Kuna mtu kanipiga simu sasa, yani wallahi clip imeni tayari, clip ishasambaa, vijana wa media. Huyo mtu akaniambia, shekhe, nimeona umefungua mlango wa kumsaidia huyo kijana, mimi naomba nikutumie 500,000. Nikamwambia jazakallah khair. Kwa hivyo watu wa kheri, marafiki zangu, jamaa zangu, wengine ndugu zangu wa damu, wamenisupport kwa ajili ya kumsupport huyu kijana, na leo nimerudi kwa ajili ya kumkabidhi amana ambayo nimeungwa mkono na Waislamu mbalimbali. Wallahi kuna baadhi yao sikuwatafuta, sikuwaambia hebu tumsaidie huyu kijana, wenyewe wamenitafuta kuonyesha ni watu wa kheri. Na wengine nimewashirikisha mimi na hawakuniangusha. Alhamdulillah, tumepata tulichokipata, na leo nimesema nije nimkabidhi. Najua baada ya makabidhiano mtihani utakuwa mzito. Shekhe wa mkoa atasumbuliwa, ataambiwa na sisi tuko wengi kama hao. Sheikh Rashid imamu wa msikiti huu ataambiwa hivyo hivyo. Sheikh Thinei, Sheikh Waziri Maduga, Sheikh Bilali Majuva, mashekhe wote hawatopona, kila mtu, kwa sababu wenye mahitaji wako wengi. Laiti Waislamu zaka zetu tu tungesema mwaka huu zaka zangu na watoa watu 10 kimaisha, ukaweka target mwakani vile vile, tungepunguza idadi ya Waislamu wenye mahitaji. Kwa hivyo nimekuja na hii zawadi, na ningeomba Sheikh wa mkoa kwa nafasi yake, yeye na Sheikh Maduga ndio wakabidhi hiyo zawadi, wao ndio wageni rasmi.
Takbir!
Allahu Akbar. Sasa Sheikh wa mkoa, niseme zawadi yenyewe hapa hapa au tutoke tukampa zawadi kule nje, au niseme au twendeni mkaione huko huko nje? Sheikh wa mkoa,
Uiseme ili umma ujue kwamba tuna zawadi gani. Kama tumemletea kofia au ni kanzu, basi itakuwa imependeza zaidi, waumini wakajua tumempelekea zawadi gani.
takbir! Ndio raha kuwa na mashekhe vijana. Sheikh asema mwaga hadharani, waumini wajue kaletewa kanzu na kofia au kilemba kama changu, ama sio jamani? Kabla sijasema, niseme tu kwamba ni baraka za Allah alizojalia katika msikiti huu. Nisingekutana naye hapa, tusingehojiana hapa na Imamu Mkuu Sheikh Rashid, Allah mlipe kila la kheri, wala hakutuzuia. Tumezungumza, tumechukua muda, tunaombeana mpaka dua, anatuombea kijana huyu, analia, anatuliza. Allah akasema rudi pale pale nilipopatia baraka ukakabidhi zawadi. Zawadi yenyewe niseme nisiseme? Kwanza mwenyewe bora simuoni. Yuko wapi? Allahu Akbar. Salam. Eh bwana, leo umenifunika hata mimi. Una kiremba? Ndio maana sijakuona. Wewe ni mtoto wa mjini, sio mtoto wa shamba wewe. Mtoto wa shamba, mzaliwa wa shamba, unaishi shamba. Allahu Akbar. Waislamu, kijana huyu tumemletea usafiri. Usafiri huo ni wa kumuingizia chochote kitu. Usafiri unaitwa bajaji.
Takbir! Takbir!
Allahu Akbar. Tumemletea bajaji yenye thamani ya shilingi 8,900,000. Na tumemwambia kupitia wasaidizi wangu, muombeni TIN namba yake, ile nini NIDA nini ile namba za NIDA. Akawa kitambulisho hana, ana namba tu za NIDA. Tuma namba za NIDA, akatuma. Tukaingia kwenye akaunti za NIDA, ikatoka jina lake kamili. Tunatafuta jina lake, spelling yake, ili bajaji tuisajili kwa jina lake, si ndio haki yake? Namshukuru Sheikh Masanga, mratibu mkuu wa JAI Taifa, kwa kweli amelisimamia ili jambo mwanzo mwisho. Tumeshamtolea TIN namba ya TRA na jina lake, na kupitia Sheikh Masanga tayari ashazungumza na watu ambao wako TRA, wako kule TRA, Ili kadi itoke kwa jina lake Abubakar Khamis nani? Abubakar Khamis Said, alafu jina la mwisho Kwa hivyo tumemletea bajaji ni ya kwake, kama anaweza kuendesha mwenyewe na akatafuta riziki sawa, kama atampa mtu wa kuiendesha akamletea hisabu sawa, na atakayempa dereva akakuchakachua atapata laana ya Mungu, kwa sababu wewe ni kiumbe cha Mungu, kipenzi cha Mungu, huyu ni walii wa Mungu huyu. Alafu Waislamu maeneo mbalimbali ndio walio ni support mimi kumuunga mkono kijana. Kwa unavyomuona sijui kama anaweza kuendesha bajaji hiyo, lakini naamini atakabidhi. Na nimesikia amekuja na mjomba wake, si ndio hivyo? Na mjomba si ndio mama? Mjomba yuko wapi? Mjomba huyu hapo bwana. Kwa hiyo shekhe wa mkoa, kwa ruhusa yako na Waislamu wote tulikuwepo hapa, tutoke pale bajaji ilipo. Nani akina Mashi, kina Sheikh Masanga, mtu ambaye yuko wapi? Mimi nikabidhi walio ni support, Allah walipe kila la kheri. Kila ambaye amenitafuta mwenyewe bila mimi kumwambia, Allah amtatulie ya kwake bila yeye kusema kwa Allah. Na kila ambaye nilimwambia tumsupport huyu kijana hakuniangusha, Allah simwangushe duniani hadi akhera. Na nitoe wito wa Islam, tunapokutumia ni vitu vya kheri, hii changia, usirudi nyuma. Hujui kitu gani kitakachokufanya utoboe siku ya Kiyama. Na usituambie mashekhe mmezidi, kwa sababu mimi sijakuomba hela kula, nimekuambia kuna jambo la Mungu, jambo la msikiti, kuna jambo la Mtume. Nimezidi nini? Maana huwa mnapenda kusema shehe umezidi. Umezidi wewe, kila siku nataka Allah kuzidishie. Ukiambiwa toa 50 basi kwa ajili ya mfuko wa unagoma, msikiti unagoma, tumezidi. Tumezidi nini? Ni imani tu. Na Waswahili wasema kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Sheikh wangu, Sheikh wetu wa mkoa, Sheikh Taha, sasa zoezi utaliongoza wewe na mimi nimesema kitu ambacho nimekuja nacho. Allah wabariki sana. Asante Sheikh. Tuongoze Sheikh.
Haya, inshallah. Naam. Naam.
Sheikh wangu,
Sheikh Madugu yuko wapi?
salama, kaifa antum? Salama sana. Salama bwana. Sheikh Abubakar, mtoto wa mjini wewe bwana.
Naam.
Mtoto wa mjini bwana wewe. Usilie bwana, leo sio siku ya kulia, leo siku ya furaha bwana. Sawa bwana.
Naam.
Usilie, usilie, leo siku ya furaha baba.
Mashallah,
Leo tuna furaha leo. Inshallah Mungu atakufurahisha wewe na atafurahisha wote waliokusupport inshallah.
mashallah, mashallah, jazakallah khair.
Sawa eh? Shukrani sana. Shukrani Sheikh Abubakar, shukrani. Shukrani.
Haya, inshallah.
Twende tuongozane na Sheikh. Salamu alaykum habibi. Hali yako? Salama. Naendeleaje? Asante.
Naam, sawa.
Habibi. Allahu Akbar. Takbir.
Allahu Akbar. Salam.
Suleiman, salamu alaykum. Alhamdulillah, kif halik? Kif hali yako? Kweli, kweli, kweli. Au maana ulivyoingia tumesikia usingizi, wakanipa room pale, nikauweka hapo hapo. Alhamdulillah, vipi wewe? Sheikh wa mkoa yuko wapi jamani?
Naam, naam.
Naam, na Sheikh Waziri hapa.
Haya, hii funguo tunatoa kwanza.
Funguo. Na kadi iko wapi ile ya TIN number? Abdullah. Leta TIN.
Endelea kupokea funguo.
Leta TIN. Sheikh, hii ni TIN number.
Naam.
Naomba utusomee jina Waislamu waone kwamba tushamtolea TIN number.
Tukio linaendelea.
Baada ya TIN number kinachofuata kadi kutoka kwa jina lake, kwa sababu tunajua taratibu za kumiliki vyombo hivi vya moto.
Naam.
Ni lazima kwanza umiliki TIN number.
Naam.
Baada ya kuwa na TIN number ndio unapata kadi ikiwa kwa jina lako.
Naam.
Kwa hivyo pamoja na kumkabidhi hiyo funguo, naomba na TIN number pia umkabidhi.
Asante. Kadi imeandikwa Abubakar Khamis Utwike, ambaye ndiye mmiliki sasa kamili wa chombo hiki ambacho anakabidhiwa leo hii kwa harakati na juhudi kubwa ambazo Amezifanya Sheikh Kishki kwa kupitia ndugu zake na marafiki zake, na haya yote wale yote waliokuwa wametoa kutokana na ukweli na uaminifu wa Sheikh Kishki. Kwa hiyo haya yote yasingewezekanika kama Sheikh Kishki asingekuwa mkweli. Na hii ndio inatufanya viongozi na Waislamu tuweni wa kweli. Leo tunaenda kuikabidhi bajaji hii kwa mlemavu huyu Bwana Abubakar Khamis kuwa mali yake, ni kutokana na uaminifu na uadilifu mkubwa wa Sheikh Kishki. Mungu amlipe kila la kheri. Naomba nimkabidhi kadi yake pamoja na ufunguo wake kwamba sasa chombo hiki ni mali yake.
Akabidi nani kwanza eh?
Naam, mtazamaji wa Kishki TV, sasa kijana Abubakari anakabidhiwa kadi hiyo, ishara kwamba tayari sasa hii bajaji ambayo inaonekana hapa ni ya kwake rasmi, akikabidhiwa na shekhe wa mkoa wa Morogoro pamoja naye Shekhe Nuruddin Kishki. Najua mtazamaji, hamu yako kubwa ni kusikia neno pia la Abubakari anasema nini baada ya kukabidhiwa funguo.
Naam.
Sasa anakabidhiwa funguo.
Funguo Sheikh Maduga yuko.
Sasa anakabidhiwa funguo.
Sheikh Maduga akabidhi funguo.
Takbir. Sasa Shekhe Waziri Maduga ndiye ambaye anamkabidhi funguo kijana Abubakar. Sidhani kama anaweza akaiendesha. Anakabidhiwa funguo hiyo. Tayari bajaji inakuwa ni ya kijana Abubakar. Tukamsikilize mwenyewe Abubakar anasemaje baada ya kupata zawadi hii.
Vyombo.
Unaona sasa mimi nimekwambia mtoto wa mjini. Hebu piga resi tusikie. Ah, mtoto wa mjini wa honi. Piga honi.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar. Takbir! Takbir!
Allahu Akbar.
Barabara mashauri hapo tuweze kupata interview.
Fanyeni interview, tusogee sisi. Tusogee jamani, jamani tusogee kidogo wanamhoji. Leo tuhoji hapa hapa Sheikh.
Aseme.
Kidogo. Sheikh Maduga yuko hapa. Sheikh usimfiche Sheikh.
Abubakar, neno lako sasa baada ya kukabidhiwa bajaji, una lipi la kusema?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbil alamin. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, nawashukuru kwa wale wote waliochangia kupitia kwa Sheikh Nuruddin Kishki. Allah wajalie.
Amin.
Allah wajalie.
Amin ya Rabb.
Neno langu moja, nawaambia ndugu zangu, Allah Sheikh Kishki leo amenisaidia. Mungu amlipe. Allah walipe. Lakini la kuongezea, ndugu zangu waandishi wa habari na vyombo vya usalama, kwanza nashukuru sana kupitia msikiti huu, kupitia ofisi ya Sheikh wa mkoa Sheikh Twaha. Lingine la kuongezea, vyombo vya habari vipo hapa. Nina siku moja alikuja Mama Samia Suluhu Hassan hapa
Nikuvute kidogo bana hivyo. Usiogope bana.
hapa hapa kuni ile sikukuu ya Amos Day mwezi wa 5. Nilienda kwa ajili moja, nilitaka niende Hija, kamwambia Baba Samia anipeleke Hija. Nguzo ya tano, uwezo ni mdogo. Kupitia pale nilipofika, wakati napiga penywa, maaskari wakanikamata, walinijua mimi mtu wa vurugu, wakaniweka ndani, nilishinda mule, nikalala mule, nilitoka saa 8. Ndugu waandishi wa habari, kama Mama Samia ananiona, nimetoka mule, ni walinichukulia simu yangu ya aina ya Tecno ile ndogo, na wamenichukulia hela 5,000 mpaka hivi sasa haijarudi ile hela,
Na simu ulipata?
na simu sijapata mpaka leo. Kwa hiyo nachoomba kushirikiana na shehe wa mkoa Shehe Ibrahim Twaha aongee na kiongozi wa serikali, ninaiomba ile simu yangu rudi na hela yangu shilingi 5,000. Na kingine cha mwisho, Mama Samia, ninaomba atapoiona hii rekodi, ninataka nisaidie msaada ili niende hija Dhulhijja.
Bwana Abubakar, kwanza mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, badala ya simu, badala ya pesa umepata kitu kubwa zaidi hicho.
Mashaallah.
Aya,
Mshukuru Allah, zidi kuwaombea mashehe na waumini wote wanakusaidia. Simu na hiyo 5,000 ndogo, lakini hicho umepata kikubwa zaidi. Huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufanyia badala ya kupata hichi ambacho Sheikh Nurdin Kishki kimepitia kwake, na Allah akubariki. Mshukuru Allah kwa hilo.
Sheikh Abubakar, kilio chako kimesikia na Mheshimiwa Rais ataona hili.
naam.
Tuzungumzie kwenye zawadi hii ambayo leo umepatiwa. Awali nilikwambia kuna zawadi ndogo Shekhe amekuahidi. Mawazoni mwako ulikuwa unafikiria ni hichi ambacho umekiona?
Sio hichi nilikuwa nakifikiria.
Ulikuwa unafikiria kitu gani labda?
Yaani mimi nilifikiri ataletea kanzu ile, kanzu tu ile nusu kanzu labda basi, lakini sijafikiria zawadi hii. Kwanza sidhani kama atapata zawadi gani, sijikuwa sidhani, lakini ulichoniambia uje na mtoto wako, uje na mama yako, mimi nilifikiria zawadi ndogo ama pesa tu atanisaidia. Sijadhani kama hii zawadi ataisaidia. Allah amlipe. Shukrani sana Sheikh Nurdin Kishki kwa hii zawadi ulionipa, Allah kulipe kwa hiki ulichokitoa, Allah kulipe kupitia hapa msikitini Boma Road. Kwa kweli nashukuru sana, alhamdulillah rabbil alamin.
Mashallah, pole sana. Mtazamaji, kijana Abubakari, furaha imezidi kina, nashindwa kuzungumza, ni hisia hayo machozi, si maji, ni furaha tu. Kwa hiyo moja kwa moja turudi kwa Shekhe Nurdin Kishki. Shekhe, alhamdulillah, ulimwahidi kijana huyu utamletea, utaongea na watu wa kheri, umsaidie, lakini uzuri ni kwamba kumwambia utamsaidia kitu gani, na leo Allah amekuwafikisha ile ahadi ambayo ulimwahidi umeitimiza. Kwako Shekhe, una lipi la kusema? Kwanza kwake, lakini kwa watu wengine wenye nafasi, hasatan kulingana na kile ambacho ulikizungumza kwenye hutuba yako.
Wallahi furaha yangu mimi imetimia. Kile ambacho nimekitilia nia Allah Subhanahu wa Ta'ala pia amekipokea na akakibariki. Lakini pia naamini leo tumeweza kuingiza furaha katika nafsi ya kijana wetu huyu Abubakar. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila aliyenisapoti kwa jambo hili mpaka tukaweza kununua hii bajaji ambayo alhamdulillah risiti yake kila kitu ninayo 8,900,000. Namwomba Allah wote walionisapoti awape furaha katika nafsi zao, wao, wazazi wao na familia zao na vizazi vyao kwa ujumla.